Habari za Jumatatu, mtoto wa Bwana, mtoto wa Mungu, habari za leo. Bwana yu mwema, tunamshukuru tena kwa wiki nyingine tena ambayo ametupatia. Katika siku ya leo naomba somo ambalo nalileta kutoka Prayer Partners limejengwa katika kitabu cha Zaburi 71 na lile fungu la 20. Nayo linasema, umenifanya nione taabu nyingi ngumu, lakini utanirudishia tena uhai. Wewe utaniinua tena kutoka huko chini. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa somo la siku ya leo. Tusaidie tuweze kulifahamu na liweze kutufariji katika maisha haya. Katika jina lako Yesu Kristo, amen. So neno hili nimelipenda sana, kwamba umenifanya nione taabu nyingi ngumu katika maisha yetu hapa duniani. Huwa vinatokea vipindi ambapo tunaona taabu, tunapitia vipindi vigumu sana. Inawezekana ikawa ni kipindi cha kumpoteza mpendo wako, kama familia yangu, familia ya Murusuri, ambaye imempoteza mpendwa wao Albina Francis Murusuri, binti ya mzee Francis George Milanga Ruta wa kule Rubia karibu na seminari pale. Amefariki dunia na jana tumemzika. Mwenyezi Mungu aendelee kufariji mioyo ya wafiwa wote. Na nyakati zinakuwa ngumu, lakini pamoja na mauti, neno linasema, tunga Zaburi anasema, lakini utanirudishia uhai tena. Na Wakristo wanaamini katika ufufuo, kwamba atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo atawafufua wale waliokufa katika tumaini lake, tumaini la baraka. Lakini anasema utaniinua tena kutoka huko chini. Atamuinua dada Albina, shemeji yangu Albina Francis, atamuinua kutoka katika mavumbi ya ardhi ambako amezikwa siku ya jana ya Jumapili huko chini, kama mtunga Zaburi anavyosema. Manake ni kwamba hata katika maisha ya kawaida inawezekana isiwe kifo, lakini ikawa katika maisha yako wewe mwenyewe, ambapo labda ulikuwa unaenjoy baraka za mlimani, kwamba unakuwa na maisha mazuri katika kilele cha mlima, na ghafla mambo yanabadilika na unaanguka chini, unaanguka chini zaidi ya chini. Na Bwana anasema nitakuinua tena. Ndio mtunga Zaburi anakuwa na imani katika Mungu wake. Anasema lakini utaniinua tena, utanipa uhai tena, kwamba biashara yako itapewa uhai tena, kwamba wewe mwenyewe Mungu atakupa uhai tena. Lakini anasema mtunga Zaburi kwamba wewe utaniinua tena kutoka huko chini, kule ambako ulianguka, ukaanguka chini kabisa, huenda ukapoteza matumaini, huenda hata rafiki zako, ndugu zako, familia, watu waliokufahamu wakapoteza matumaini kwa sababu umeanguka chini, tena umeanguka chini sana. Basi neno linasema toka katika kitabu cha Zaburi 71 na lile fungu la 20 au aya ya 20 kwamba utaniinua tena kutoka huko chini, na Mungu atakuinua tena. Mtoto wa Mungu, la msingi, weka matumaini yako kwa Bwana. Wafu waliofariki wakimwamini Bwana, atakapokuja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda, atakapoita wafu waliokufa katika Bwana wetu Yesu Kristo watafufuliwa kwanza. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Basi ukajawe matumaini katika siku ya leo na ukatembee na neno hili katika wiki nzima. Bwana akubariki na Bwana akufariji. Wewe ambaye umepoteza ndugu, umepoteza rafiki, umepoteza ndugu jamaa, Mungu aweze kufariki. Wewe ambaye biashara yako au kuna mahali fulani ambapo unaomboleza katika siku ya leo, Bwana anasema Atakuinua tena kutoka huko chini. Basi na tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa neno la faraja katika siku ya leo. Na kusihi Baba, ukawafariji watoto wako waliogubikwa na huzuni ya kuwapoteza wapendwa wao, lakini hata wale wanaohuzunika kutokana na maisha kubadilika, kutokana na biashara zao kuharibika, labda kuanguka, kutokana na kufukuzwa makazini, kupoteza ajira, kutokana na maradhi mbalimbali. Bwana, najua wewe utawainua tena kutoka huko chini, toka katika maumivu yao. Asante Baba, tembea nasi katika wiki yote hii na ukaonekane katika maisha yetu. Tuongezee matumaini kwako wewe katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na upate kuwa na wiki ya baraka. Amen.